Karibu tena mtazamaji. Kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i amefanya kikao na wanahabari kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa kesho. Ametoa hakikisho ya mipangilio ya kiusalama. Matiang'i amesema kuwa maafisa wa usalama waliopo watahakikisha kuwa uchaguzi huo unafanyika bila vurugu.
We have assured fellow Kenyans who live in this part of the country, and I would like to assure them again that we are ready to provide them with security. They will vote and they will participate in the electoral process, which is their right constitutionally. And it is our responsibility as government to facilitate them to do so. I'd also like to say that as we prepare to go and vote tomorrow, our message remains the same. We urge our fellow citizens to keep the peace, to basically exercise their constitutional right and responsibility peacefully, and to ensure that they not only turn up to vote, but they do so in a peaceful manner. That's why we have been telling them that we obey the IEBC's guidance in this matter. Unfortunately, the court has also pronounced itself on the same. We wake up in the morning, queue, vote, and go back home or go to other businesses.
Takriban maafisa 80,000 watakuwepo vituoni. Alikuwa waziri wa mashauri ya kigeni, nchi za kigeni wa Marekani John Kerry amesema amefurahishwa na maandalizi yaliyofanywa na idara ya mahakama kuhusu uchaguzi wa hapo kesho. Kerry amefanya mazungumzo na jaji mkuu David Maraga katika mahakama ya juu kuhusiana na mikakati ambayo idara hiyo imeweka kushughulikia utata wa kesi za uchaguzi. Alikuwa ameandamana na aliyekuwa waziri mkuu wa Senegal Aminata Toure.
I want to express, I'm sure Dr. Toure joins in this, and she can speak for herself, express our admiration for the efforts of the judicial branch of the government of Kenya that has done so much work over these months in order to resolve disputes and provide a legal process that can give confidence to the vote tomorrow. In the end, it is up to Kenyans to make this choice, and it is up to the people of Kenya and the leadership here to provide the atmosphere within which this is a peaceful election.
As a Senegalese, I like also to say to the Kenyan people that all Africa is watching and hoping that tomorrow is going to be a big day and an important day for Kenya, that Kenya will rise, and as African, we will be proud of Kenya. And tomorrow we hope mostly for just, fair, and peaceful elections.
The judiciary is ready to deal with any disputes that may arise from the elections. We have dealt and cleared those ones which were before elections, and we are ready to deal with those ones which will come.
Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga mapema leo amekutana na wachunguzi wa muungano wa Jumuiya ya Ulaya ambapo amesema amezungumzia masuala kadhaa ambayo muungano wa NASA una wasiwasi nayo kwenye uchaguzi wa hapo kesho. Akizungumza baada ya kikao hicho, Raila amesema wamezungumzia masuala ya sajili ya wapiga kura na usalama. Wakati huo huo, kinara huyo wa NASA amewataka Wakenya pia kudumisha amani huku akiwataka kujitokeza kwa wingi hapo kesho.
Sheria inasema ati Wakenya mpaka wapige kura kupitia kwa mashine za kielektroniki ambayo inaitwa EVID, Electronic Voter Identification Devices. Na tukisema ikiwa kama itakuwa imeharibika, basi kura haisiendelee. Hiyo tumeambia wafuasi wetu kila mahali, manake yale ambayo yatafanyika yalikuwa sio halali. Kwa hivyo tumemwambia ikifika hapo, wakisema sasa hii mashine haifanyi kazi, basi station ifungwe mpaka marekebisho ifanyike. Hiyo ndio sheria.
Na mtazamaji, muda usio kwa mrefu, mwendo wa saa 12:30 hivi tunatarajia hotuba ya rais kutolewa kutoka ikulu ya Nairobi. Hadi sasa hatujabaini ni nini anachotaka kuzungumza kuhusu, lakini tutakuwa tukikuletea hotuba hiyo moja kwa moja papa hapa kwenye KTN News. Na tunapozungumza kuhusu masuala ya usalama wa matayarisho ya uchaguzi mkuu, na wakati ambapo idara ya usalama imetangaza kwamba takriban maafisa 80,000 watakuwa vituoni, kaunti mojawapo ya zile kaunti ambazo zimeathiriwa na utovu wa usalama kando Na kaunti ya Lamu ni kaunti ya Isiolo. Kumekuwepo mizozo baina ya katika mpaka wa kaunti ya Isiolo na Meru. Tumeshuhudia pia mizozo baina ya jamii ya Waborana na Wasamburu, na mwanahabari wetu Abula Ahmed yuko katika kaunti ya Isiolo kutathmini hali iko vipi kabla ya uchaguzi mkuu. Abula, ni kaunti ambapo shule pia zilitatizika, elimu ilitatizika, pia wengi wanahofia usalama wao. Je, hali imethibitiwa vipi katika kaunti ya Isiolo kabla ya uchaguzi mkuu?
Naam, Zubeda, kama ilivyosemwa kuwa kaunti ya Isiolo ni miongoni mwa kaunti ambazo zinaangaziwa sana saa ikifika maswala ya usalama. Kwanza ni kaunti ndogo ikizingatiwa ama ikilinganishwa na kaunti zingine nchini Kenya, manake kaunti ya Isiolo inawapiga kura 75,338 na ni kaunti ya pili ambayo iko na idadi ndogo zaidi ya wapiga kura baada ya kaunti ya Lamu ambayo iko na wapiga kura 69,000. Kuhusiana na usalama, hapo awali tulikuwa katika kituo cha upiga kura, kituo cha Isiolo Kaskazini, manake maeneo bunge ni mawili tu, Isiolo Kaskazini na Isiolo Kusini. Na katika hali za harakati ili kujiandaa na kuwa sawa na kuwa ange kabla ya uchaguzi hapo kesho, tulishuhudia jambo moja, ni kwamba kulikuwa na hali ya usalama ukiangalia sasa tukizunguka katika maeneo haya, na kulikuwa na maafisa wa polisi, mchanganyiko wa maafisa kutoka NYS, maafisa wa GSU na maafisa wa usalama mbalimbali ambao walisambazwa katika sehemu mbalimbali katika kaunti ya Isiolo ili kuhakikisha kuwa usalama unakuwa ngangari. Usalama ndio jambo muhimu hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, Zubeda. Kwa hiyo hali ya usalama, na hata tulipokuwa tunazunguka pite pite zetu katika kaunti hii ya Isiolo, hasa kutoka katika mji mkuu wa Isiolo, ni kwamba licha ya kuwa ni miongoni mwa kaunti ambazo zina mchanganyiko wa jamii, ni kwamba hali ya usalama imezungumziwa kwa kina sana na watu wanaishi katika hali shwari. Tumewahoji baadhi yao wakisema kuwa jambo muhimu katika uchaguzi na wanapoelekea kwenye uchaguzi ni amani, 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 wakizingatia usalama, na si jamii zile tano tu ambazo zinafahamika sana, jamii za Meru, jamii za Turkana ambazo ziko hapa, bali kuna watu mbalimbali ambao pia jamii tofauti katika kabila zote 42 za Kenya ama zaidi ya 42 za Kenya ambazo wanaishi katika eneo hili la maeneo ya Isiolo. Zubeda.
Naam, shukran sana. Ni Abula Ahmed, mwanahabari wetu ambaye anatupia jicho kaunti ya Isiolo, kaunti ya Meru na kaunti jirani kuangazia nini ambacho kinaendelea na matayarisho ya uchaguzi yanaendeshwa vipi. Ni siku ambapo kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i amesema kuwa serikali imewatuma maafisa na vikosi vya usalama katika maeneo yote bila mapendeleo na watahakikisha kwamba usalama unadumishwa nchini katika uchaguzi mkuu. Na IEBC pia imezungumza kuhusiana na kuthibitiwa kwa hali ya usalama hususan katika kaunti ya Lamu. Na tukiingia katika maeneo hayo ya pwani, tuvuke sasa tuingie katika kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Mashirima Kapombe yuko kule. Mashirima, ni kaunti ambayo imeshuhudia kinyang'anyiro kizito, hususan kinyang'anyiro cha ugavana. Je, wenyeji wanasemaje? Wamejitayarisha vipi kwa uchaguzi mkuu?
Zubeida, katika kaunti hii ya Mombasa, katika siku chache zilizopita, ubabe wa kisiasa umeweza kuonekana kati ya wagombea wa ugavana, haswa gavana wa sasa Hassan Ali Joho ambaye anatetea kiti chake kupitia chama cha ODM na seneta wa sasa wa kaunti ya Mombasa ambaye ni Hassan Omar Sarai ambaye anawania wadhifa wa ugavana kupitia chama cha Wiper. Na ubabe huo wa kisiasa utabainika wazi, ijapokuwa wadhifa huo umeweza kuwavutia wagombea watano wakiwemo Suleiman Shahbal wa Jubilee, Awiti Bolo pamoja na mwingine anayefahamika kama Munga. Na yale maeneo ambayo tutakuwa tunaangazia sana katika eneo hili ni maeneo bunge ya Kisauni, Likoni na Jomvu. Kumbuka hii ni kaunti ambayo iko na maeneo bunge 6 ambapo yote yatakuwa yanatarajiwa kutoa matangazo sio tu ya ugavana lakini pia ya urais. Zubeida Koome.
Naam, shukran sana Mashirima. Tunatupia jicho kaunti hiyo ikiwa mojawapo ya kaunti ambazo zimeshuhudia kinyang'anyiro kizito cha uchaguzi. Mtazamaji, tukiwa hapa katika kaunti ya Nairobi, tunatupia jicho ikulu ya rais. Wakati wowote sasa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akihutubia taifa. Kunani nini ambacho angependa kueleza taifa? Viongozi wote wamejitokeza kutoa wito wa amani, na sisi hapa pia tunatoa wito wa amani tukitumai uchaguzi utaandaliwa kwa njia ya huru na ya haki. Usiende mbali.
2017 for all your election coverage.